National Al Ahly. Wamefanya hivyo kuleta ukubwa wa mpira wa nchi. Sisi ni wakubwa katika mpira wa nchi, na hiyo imethibitisha jana tumeona. Waarabu tunawafunga wanaondoka nyumbani, wanashangilia, wanasema hii Yanga maana yake wanasema ndio hii timu ndio timu bora katika mashindano. Hata CAF wamepost, wamesema timu bora katika mashindano ni Young Africa kwa kulingana na performance ambayo imekuwa nayo pamoja na matokeo yako nayo pamoja na kila kitu. Sisi ni wakubwa kwa sasa. Sisi hadhi yetu sio na Madunduka. Madunduka hadhi yake kwa sasa ni Efu na Mungo sio nani.
Kabisa.
Sisi ni uwezo finali. Yaani CAF wanakaa wakisema sasa hivi timu gani ni bora, wanataja Yanga, wanataja National Al Ahly, wanataja Wydad, wanataja Mamelodi, kwa sababu hao ndio wakubwa ambao wamebaki kwa sasa.
Simba wachezaji
Hao ndio watakaa watadiscuss gola wetu tutaliondoa, watadiscuss msimu unaokuja kwa finali itacheza mechi hii moja hiyo, tutakaa sisi wakubwa katika barani Afrika. Madunduka hawezi kukaa meza moja National Al. Wana nini? Hadhi yao ni robo finali, hadhi yao ni mtoano, hadhi yao ni Mdondo Cup.
hawana chochote.
Sisi mzee baba tutapanda hii ndege sana. Hii ndege Mama Samia kainunua kwa ajili ya Yanga na akasema ataleta tano. Zile tano, mmoja wachezaji, mmoja viongozi, mmoja mashabiki, mmoja wanachama. Yaani mashindano ya kimataifa sisi tutakuwa tunaenda vile ndege. Haya madege yetu sisi wananchi. Haya madege sasa Madunduka. Wao safari zao ni Kimbinyiko, wataenda Bunju, wataenda Mbagala, wataenda huko ndo hadhi yao. Sisi hadhi yetu kwa sasa barani Afrika. Tunakaa meza moja ni national, tunakaa tunajadili mpira wa Afrika. Tunajadili jinsi gani ya kuondoa matabaka barani Afrika. Ndio sasa tumeshakomboa nchi hii. Tumeshakomboa watu weusi katika mpira. Tunaenda kuikomboa Afrika Mashariki kwa ujumla. Tunaenda kuwa mabingwa msimu unaokuja. Amina nakwambia.
Amina. Tuache na songi, tuache na
Nimetoka huko nimekuja hapa, tunaomba watu hapa habari njema.
Mm.
Kwa mimi nitakuwa ni mtu mchoyo wa fadhila kama sijamshukuru Dr. Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayofanya.
Mm. Mm.
Kanisafirisha kwenda Afrika Kusini, kanipeleka Algeria, kesho kaniambia tunaenda kumwagilia moyo Ikulu. Kwa manake mama ana kila sababu ya kumpa maua yake.
Mm. Mm.
Tumpe maua sasa hivi ni kabla hajafa, ayanuse na aangalie kama anamvutia kwa kiasi gani.
Okay.
Lakini sasa tuzungumze ukubwa wa jana, na mimi nataka niwaambie TV kubwa zenu, jana ndo timu tumeweka historia katika barani Afrika kwa sasa, katika za Tanzania hakuna timu ambayo imekutana na Mwarabu mara mbili ndani ya dakika 90 akamfunga ni zaidi ya Yanga peke yake.
Mhm. We.
Yaani sio Tanzania, katika nchi zote za jangwa Sahara.
Uh-huh.
Tumekutana na Club Africain tumemkunguta, tumekutana na Mzee Baba, tumekutana na Wazee Moja Taifa United tumemkunguta.
Mhm. Mm.
Madunduka hajawahi kufanya. Amekutana na Raja Casablanca kapigwa tatu, kapigwa tatu. Kaenda kukutana tena na Wydad Casablanca kapigwa chuma moja.
Wydad.
Si ndio?
Alifunga.
Umeelewa? No, tunazungumza kule.
Eh.
Yaani kumfunga Mwarabu ugenini brother, kwa masiala so issue.
Sio rahisi. Mm.
Yaani katika uwanja wa Julai wa 5 tuongea kuumbwa kwa haja pale ni machinjioni.
We. Mm.
Yoyote alikuwa anaenda kwa anachinjwa. Ameenda Mayunga amechinjwa, TP Mazembe ashachinjwa, yoyote ambao unafahamu wewe.
Mm.
Asika ameenda amechinjwa, FC Rabat kachinjwa. Umeelewa sio?
Mm.
FC Rabat ndio anaongoza ligi ya Morocco. Yaani pamoja na ukubwa wake anataka karibia kuchukua ubingwa, lakini akutana akaenda pale machinjaji ya 5 kachinjwa. Mwanaume Yanga kutoka Afrika, hasa Tanzania, ngozi nyeusi, mkombozi wa Afrika, mkombozi wa nchi hii, anaenda Algeria, anapiga mpira mkubwa mwingi mno, anamchinja Mwarabu nyumbani kwake.
Mm.
Mwarabu anajidondosha mwanzo mwisho. Ndio kwa mara ya kwanza nimeona katika maisha yangu Mwarabu anafungwa anajidondosha yeye.
Mm.
Kwa macho mara ya kwanza kabisa tangu nimezaliwa naona Mwarabu kwa macho yangu anaweka mipira mia mia uwanjani, anapoteza muda.
Mm.
Kaka, Mwarabu anapiga mafataki, amesha mafataki, si mabaruti, mabomu, si ndio?
Kwa zile hujuma zile.
Kwa Yanga ile ni dhuluma kama dhuluma zingine, lakini mashabiki pamoja na wachezaji muda wote wanataka mechi kama mmeona, si ndio?
Mm. Mm.
Moso anaruka uwanja anakuwa anachukua mipira anambia, si umeelewa, sio?
Mm.
Huo muda wote timu ya Yanga anataka nini? Anataka mechi. Mashabiki tunataka nini? Mechi. Lakini ndio tumesema upuuzi wa Afrika ndio ambao anasema Afrika kwa nini iendelee? Ndio mambo kama ya goli away. Na kwa mfano mzuri, Mamelodi hajafungwa mechi yoyote katika mashindano ya kabingwa, yoyote hajafungwa, si ndio? Na timu ambayo wanatarajiwa kuwa bingwa kabingwa msimu huu ulikuwa ni Mamelodi. Mamelodi ameondolewa kwa goli ya away. Bila bila kule na Wydad kule 2-2 akaondolewa. Kwa timu bora inaweza kaadhibiwa kwa mambo ya kipuuzi. Tumecheza hapa Taifa hapa, tumepiga mpira mkubwa mwingi mno, walipata matokeo, si ndio? Tumeenda kwao tumepata matokeo. Ukienda aggregate ni 2-2. Kanuni inaamua inamchinja Mwafrika hadharani, nyinyi mnaona. Yaani Mwafrika anachinjwa hadharani, ananyimwa kombe kwa ajili ya kanuni. Lakini tumesema watu ni ananaye penalti. Penalti kwa Diarra, ninapomjua mimi Diarra, zote angenyaka.
Ubingwa kwa nakuja hapa. Tuliambiwa Tanzania tunaenda Algeria kushinda na tumeshinda na tunarudi na ushindi. Watanzania na kila sababu ya kuombea hii timu. Wana kila sababu ya kuombea wachezaji wetu bora wabaki katika msimu huu, sio? Kwa sababu kutokea kuna vita ya kubwa mabepari. Hawatapenda mafanikio ya Yanga. Wataanza kuivamia Yanga, kuchukua wachezaji wakubwa. Hizo sisi kama Tanzania na kama wazalendo ni lazima tuombee timu, wachezaji kiplayer wabaki. Na mimi nakwambia kama jana Madunduka angetombea, Madunduka sababu analomba angetombea, tungefungwa. Lakini Watanzania asa milioni 61 wote ambao tunatuamini ni wananchi wameombea ile timu na wamepata matokeo. Lakini sasa kuna mpuzi mmoja alisema, mwandishi mmoja, si mchambuzi mmoja, sio? Anasema Yanga amecheza vibaya, goalkeeper anakuwa man of the match. Kwa hiyo goalkeeper sio sema wachezaji. Yaani hizi ndio nasema mentality za kimaskini na wachambuzi wa ovyo. Goalkeeper ni mchezaji kama wachezaji wengi, ni kama striker, ni kama kiungo. Yoyote anaweza kuwa nani? Man of the match. Eti na comment man of the match goalkeeper, eti timu imeshambuliwa.
Hello the match.
Nyie mjaona ule mpira brother? Tumepiga pira anasa mzee. Tena mwanzo mwisho Waarabu atamani ule mpira. Yaani katikati una Mudathir, una Sure Boy. Angalia jinsi walainisha. Waarabu wametoka wenyewe wanapiga makofi, wanasema ile timu gani? Wananiuliza mimi. Je, hao wachezaji macheza wale? Akaambia hapana. Hao wachezaji ni wa Tanzania, wamekuwa Tanzania, wako Young African. Wanauliza wachezaji. Lakini mchambuzi mmoja amekaa na michavu yake, eti nasema eti Yanga, eti man of the match kwa goalkeeper, Yanga amecheza vibaya. Watanzania tumecheza vibaya. Waarabu wangejidondosha, wangepoteza muda. Wangeka mipira 100 100 uwanjani, wangepiga mafataki yale. Sisi tumecheza vizuri zaidi kuliko timu yoyote. Na timu kwa msimu huu kama uamini, timu ambayo itaenda kukua timu bora mashindano ya CAF msimu huu, Young African. Na striker bora toka Yanga, kipa bora toka Yanga, kiungo bora toka Yanga.
Sasa mwalimu mabepari wakivamia wakiiba hizo key of the team, si umeniambia funguo zenu ambazo mnazitegemea, Yanga inakuwa haipati tena ubingwa msimu mmoja.
Hiyo maana yake inathibitisha kuwa sisi ni bora zaidi kwa timu nyingine. Hasa pati bingwa kwa sababu yani kwa mtu ambaye ni hatari kwa nchi hii na hatari kwa Afrika ni Nabi. Nabi akawe dada akiamua leo akikuchukua pale Yanga, akikutrain. Nabi hatari. Yaani Nabi ndo mtu hatari duniani. Mimi ambaye nitachoumia mimi nasema ukweli na Mungu ananiona. Akiondoka Nabi vipa mimi nitaumia.
Maele.
Kaka. Wewe mtu ameingia Clement Mzize, ameingia ndani ana mahela ametoka Kennedy Sonda. Yaani yoyote ataondoka, lakini akiondoka Nabi. So mimi tu Watanzania wataumia kama nchi na Afrika wataumia kama nchi, kwa sababu Watanzania Nabi ameweza kushape vipaji vingi zaidi. Wangapi wamjua Clement Mzize leo? Hamna kwa namjua, lakini Clement Mzize na medali, John Bocco na shanga. Yanga achukua ngao ya jamii, achukua ligi kuu, achukua FA. Wana kila sababu ya kujifunza mafanikio ya Yanga. Wasipojifunza mafanikio ya Yanga, watakaa zaidi ya miaka 100 hawatachukua kombe chochote. Miaka miwili mfululizo. Miaka miwili mfululizo hawana hata medali yoyote, wanashanga tu.